Fahamu mambo 10 usiyoyajua kumhusu Koffi Olomide, Mopao na fikra za muziki ni tunze ni kutunze, licha ya baba yake kuwa ndiye mpinzani nambari moja wa Koffi Olomide. Mimi ni Mohammed Bin Yusuf. Ikiwa mwimbaji Koffi Olomide anakaribia kutimiza miaka 70 huku bado akiendelea kukuburudisha kimuziki, karibu leo nimekuandalia mambo 10 ambayo huyafahamu kumhusu jamaa huyu nguli wa muziki hapa barani Afrika. Namba 1. Kwa jina halisi hufahamika kama Agbepa Mumba Antonio Christophe. Yeye ni mwimbaji, mpigaji wa gita, mtunzi wa nyimbo, mpangaji wa muziki, mtayarishaji, mzalishaji, promota wa muziki na mmiliki wa lebo inayokwenda kwa jina la Koffi Central. Mopao ni kiongozi pia mwanzilishi wa kundi la Quartier Latin International. Antonio Christopher Mumba Agbepa Koffi Olomide Mopao amezaliwa mjini Kisangani tarehe 11 Agosti mnamo mwaka 1956. Jina Koffi amepewa kwa kuwa amezaliwa siku ya Ijumaa, na kutokana na mila za upande wa mama yake, mtoto aliyezaliwa siku ya Ijumaa anapewa jina Koffi kama sehemu ya tamaduni zao, hivyo jina Koffi ni jina la kimila. Babu mzaa mama yake Koffi Olomide alitokea nchini Sierra Leone. Kwa mila za huko, mtoto anapewa jina la Koffi akizaliwa siku ya Ijumaa. Namba 2. Wazazi wake Koffi Olomide. Kwa hapa yahitajika somo na ufafanuzi zaidi, maana baadhi ya watu wanapotosha umma kwa yale yasiyokuwa na ushahidi, hasa kuhusu ukoo wa Koffi Olomide. Baba yake mzazi Mzee Charles Agbepa ni Mkongomani asilia, mwenyeji wa mkoa wa Equatoria kwenye kijiji cha Ukula. Mzee Charles Agbepa alikuwa mchezaji mzuri wa mpira wa miguu ama kandanda, maarufu sana kwenye miaka 1950 pale alipokuwa akijumuika na timu ya AS Vita Club jijini Kinshasa. Mzee Charles Agbepa, baba mzazi wa Koffi Olomide, amefariki akiwa jijini Paris mnamo mwaka 2016 tarehe 30 Aprili, wakati mama yake mzazi Mama Omoi Amie maarufu kama Maman Ami ambaye bado yupo hai, yeye ni mchanganyiko, baba yake ametokea Sierra Leone katika ukoo wa watu ambao hufahamika kama Coastmen. Hawa ni kati ya watu wa kwanza kabisa waliotokea Afrika Magharibi na kuja kuweka makazi yao nchini Kongo kabla ya uhuru. Bibi yake Koffi Olomide mzaa mama ni Mkongomani asilia, kabila la Wasonge, mkoa wa Kasai Oriental. Nambari 3. Kijana Koffi Olomide amelelewa jijini Kinshasa kwenye manispaa ya Lemba, ndipo ambapo amesoma shule ya msingi. Mwanafunzi huyo alikuwa akifahamika zaidi kwa kujituma na kusoma kwa bidii. Alipendwa sana na walimu wake. Koffi Olomide pia katika kipindi hiki ndipo alipokuwa mchezaji mzuri wa kandanda na alifuata vyema miguu ya baba yake aliyekuwa msakata boli mashuhuri. Marafiki zake wakamuita Sekele, ikimaanisha ana siri yenye upekee kwenye usakataji wa kandanda. Mtu wa kwanza aliyegundua kipaji chake katika fani ya muziki ni mjomba yake Rese Olomide, na ndiye wa kwanza pia kumfunza utumiaji wa gita. Ingawa alipata upinzani mkubwa kutoka kwa baba yake Mzee Charles Agbepa ambaye hakuwa anaamini katika muziki, ndiye ambaye alifanya pia mjomba Rese Olomide kuendelea na harakati zake na kuishia hapo. Aliamua kumpeleka mpwa wake kwa jamaa ambaye alifahamika kama Veron. Huyu ndiye alimsaidia Koffi Olomide kulimudu zaidi gita, na baadaye maisha kama tunavyofahamu ayana formula, mzee Veron akajumuishwa kwenye kundi la Koffi Olomide ndani ya grupu la Quartier Latin International kama mpiga gita. Maisha bwana ni kama hapa Tanzania ingekuwa mzee Abdul kusainiwa kwenye lebo ya WCB. 4.
Mwaka 1970 Koffi Olomide alijiunga na group la mtaani Sesele kwenye manispaa ya Lemba akiongozwa na mwimbaji Tokoi Lei akiwa kama mpiga rhythmic gita, huku akiendelea na shule Institute Saint Jean manispaa ya Lingwala. Koffi Olomide kwenda shule ilikuwa ni sehemu ya kumridhisha baba yake ambaye hakupendelea kumwona mwanafunzi huyo ama mtoto wake akifanya kazi ya muziki. Muziki ni kazi ya wahuni. Huo ndio ulikuwa msimamo wa mzee Charles Agbepa, mzazi ambaye baba halisi wa Koffi Olomide. Koffi Olomide aliendelea na kazi yake ya muziki huku akizidi pia kujihimiza shuleni. Pindi tu alipomaliza sekondari, baba yake alimhamishia katika chuo kikuu nchini France ambako alihitimu vizuri na kutunukiwa digrii ya sayansi ya biashara katika chuo kikuu cha Bordeaux pale nchini France maarufu kama Ufaransa. Nambari 5. Kama nilivyokueleza awali, Koffi Olomide aliupenda muziki tokea akiwa bado mdogo. Umaarufu wake ukaanza kujitokeza sio kama mwanamuziki kamili bali kama mtunzi wa nyimbo ambazo alimtungia Papa Wemba. Wimbo Mera Surprise ulioimbwa na Papa Wemba mnamo mwaka 1977 umetungwa na Koffi Olomide na kumletea sifa nyingi sana. Kipindi kile bado yupo chuoni Ufaransa. Tungo hiyo ikapelekea apachikwe jina la L'Etudiant le Plus Célèbre de Zaire, mwanafunzi aliye maarufu kuwazidi wengine wote nchini Zaire. Aliyemuunganisha Koffi Olomide kwa kipenzi chake Papa Wemba ni John Koi Agbepa ambaye ni kaka yake mkubwa wa kwanza kutokea tumboni mwa mama yake. Johniko Agbepa na Papa Wemba walikuwa marafiki wa nguvu sana. Basi Koffi Olomide akiwa anamtungia Papa Wemba nyimbo, naye Papa Wemba kurudisha shukrani na wema, akaamua kumfundisha jinsi ya kuimba, maana sio rahisi. Koffi Olomide alikuwa hajui kuimba kabisa. Alichokuwa akikifanya ni kuiga uimbaji wa Tabu Ley ama Maxi Mongali, na baadaye Koffi akajua kuimba. Hapo ndipo Waswahili wanasema wema ni akiba. Kutokana na kumtungia nyimbo Papa Wemba, naye pia akafundishwa namna ya kuimba, hatimaye akawa mtu maarufu. Nambari 6. Papa Wemba alisikika akisema kwamba Koffi Olomide ni kijana wangu. Alifikia hatua wakati wakiwa kwenye ziara za muziki, mimi na Koffi Olomide tunalala hoteli moja, kitanda kimoja, jambo ambalo sijawahi kumruhusu mwanafunzi wangu yoyote wa muziki kulifanya jambo hili. Koffi Olomide alikuwa akinitungia nyimbo na mimi ndiye mtu wa kwanza kumpandisha stejini na maiki yake ya kwanza kuishika nilimpa mimi, anasema Papa Wemba. Naye Koffi Olomide bila kusita akaanza kuimba na kwa kushirikiana katika nyimbo mbalimbali kama vile Simbamba, Aso Okoti na Nzuba, Elengi Mbonda na Mariane. Hatimaye baadaye Koffi Olomide akaanza kuimba peke yake kutokana na msaada wa Papa Wemba. 7. Mnamo mwaka 1977 Koffi Olomide alipata msaada wa wanamuziki Roxy Shimpaka, Likinga Redo na Jean Pierre Min ambaye alikuwa mpiga solo gita mahiri sana wa orchestra Yeye Nationali, wakarekodi nyimbo Menyi na Sorai. Mnamo mwaka 1977 Koffi Olomide akapata ushirikiano wa Njuna Njanana, wakarekodi wimbo Dinjoli. Koffi akashirikiana kwa mara nyingine na Papa Wemba, ukatolewa wimbo wa Cherie Lipasa. Mnamo mwaka 1979 Koffi Olomide akaingia studio kurekodi wimbo wake peke yake uitwao Loiser Rare kutokana na ushirikiano wake na Papa Wemba, ambaye Papa Wemba ndiye aliyemlipia kurekodi wimbo huo na kuutoa. 8. Mnamo mwaka 1980 Koffi Olomide ndipo akaanza kuwika vilivyo zaidi kutokana na ushirikiano wake kati yake na Papa Wemba pamoja na King Kester Emeneya kwenye nyimbo ya Senza, ukapelekea aanze kukubalika zaidi, na mnamo mwaka 1982 akashirikiana na kundi la Langa Langa Stars, zikatolewa nyimbo kama Etoile de Nardil na Longomo. Nyimbo hizo kaziimba kwa pamoja na Dingo Yogo Mwaka ule 1980 Koffi Olomide akashirikiana na mwanamuziki Debaba Mbaki Debs wakaanzisha Orchestra Historia Musica. Koffi Olomide ni mpenzi wa wanawake na asilimia 90 ya tungo zake huwa anawaimbia wanawake. Nambari 9. Mnamo mwaka 1983 Koffi Olomide ndipo alipoamua kuwa muziki utakuwa ndiye kazi yake rasmi. Albamu yake maarufu ni Ngounda ambayo ina nyimbo 10 ambazo ni Ngobila, Stefie, Motsio, Ngounda, Foroski, Emine, Tokosamba na Zombe, Ngulupa, Kifyoto pamoja na Mie Lafi. 10. Marafiki na watu wa mwanzoni kabisa kumpa sapoti Koffi Olomide ni pamoja na Tshika Shika, Seji Kamitatu, Godardi Motemona, Gabini ya Tembo, Dobolbo Iyondela, Gunther Sukumbundu, JPK Kitenge, Mosquito Ibuma, Patrick Diamona, Bobu Bopeso na watu wengine kama hao. Waimbaji maarufu walioimba naye kutoka hapa nchini Tanzania ni pamoja na Diamond Platnumz, The African Princess Nandy, na huyo ndiyo Koffi Olomide Mopao. Mimi ni Mohammed Bin Yusuf. Asante sana kutizama kipindi hiki. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata makala zingine za wasanii maarufu kama Koffi Olomide pamoja na wengine wengi. Usisahau pia Mama Sabrina Fashion ndiye anayetufanya tupendezeshe nyumba zetu. Kama ukifika geto kwangu utakutana na vile vitu ambavyo anaviuza kama vile neti, crocs, bed cover, shuka na vitu vingine kama hivyo. Asante sana. Hii ni VOT Media. Bye bye na kwa heri kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.